Tunavyoteseka, twahangaika, wacha yako manjege katupate furahika. Jamii inatutenga kwa mambo unayotenda, mara mchawi mara mwanga, mama utatushinda.
Anachosha bwana,
Hao waume wapo?
wamejaa tele, asiwepo kwani?
Hakuna waume sasa hivi.
Nimechoka. Na tukienda leo zamu yako kupika. Zamu yako.
Uvivu tu wako wewe. Kupika anapika na?
Uvivu nini? Unapika wewe?
Utapika wewe, apike nani? Wewe si ndo mdogo ah?
Tena kwa kuwa mdogo ndo nipike mie tu, bora niolewe sasa niondoke.
Uolewe. Kama unataka kuolewa ndo pakupika haswa. Tena nipike mie vireje?
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Salamu hiyo unampa nani?
Hey, dada.
Hapana, hey dada, nyamaza kimya, naongea na huyu mimi.
Lakini maneno gani ya kumwambia? Si amesalimia tu.
Hapana. Sio amesalimia tu, nyamaza kimya.
Kwani salamu vibaya?
Salamu vibaya ndio, wachawi wakubwa muone.
Dada!
Dada nini? Dada nini? Nenda kwa wachawi wakubwa mie. Na fanya tuondoke. Maji maji. Unaifanya mtetea sana eh? Muone.
Shamaliza wewe kote.
Hapo naona sawa.
Da? Manake nilikuwa na nywele sana
Naam.
Bwana Isa, mimi nitoe shukrani sana.
Naam.
Lakini pia kuna kitu kimoja, samani kama nitakuwa nimekukera katika hilo.
Usijali. Kwa hiyo kuhusu hilo hata usijali.
Isa, mimi na wewe nadhani ni muda mrefu sana tumefahamiana. Ila tu niahidi kitu kimoja, usimuumize dada.
Bwana Abi, kwanza mimi nikuondoe shaka. Nafikiri nakujua na mimi unanijua. So kuhusu hilo kama ushaligundua, basi ondoa shaka kabisa kuhusu hilo. Najua nampenda sana dada yako na najua pia hupendi kumuona dada yako akiwa katika hali ya huzuni. Na mimi nimegundua hilo kwa sababu nimesimama kama mtu wa furaha sana kwake. Na dada yako pia ni mtu ambaye ana malengo makubwa sana naye. Kwa hiyo sipo kwa ajili ya kumuumiza, bali nipo kwa ajili ya furaha yake. Kwa hiyo kuhusu hilo ondoa shaka kabisa.
Mimi siongea kwa maana mbaya, lakini kwamba sisi ni binadamu na katika hichi kijiji chote ni watu wengi ambao wanatutenga sisi kwa sababu tu ya mama yetu, lakini si jinsi tulivyo, na sisi pia tuna haki kama binadamu wengine.
Naam.
Mimi nadhani usiniangushe katika hilo, na kuamini na nakujua jinsi ulivyo toka tunakuwa mpaka sasa.
Sawa Abi, wewe ni rafiki yangu, pia mimi ni rafiki yako. Kwa hiyo kuhusu hilo ondoa shaka kabisa. Mimi nina malengo sana na dada yako.
Basi fresh, tuko pamoja.
Basi sawa.
Basi poa Isa, baadaye.
Haya poa, haya poa poa.
Asante sana. Kidogo changu.
Ah, okay.
Shukrani.
Haya poa.
Lakini dada huku mbali. Mbali hapa tungechota kule kule. Lakini dada, ulichofanya sijapenda. Ndio nini kumsukuma mwenzio vile?
Wewe hujui kama familia yake wachawi yule eh?
Dada.
Hakuna cha dada. Twende maji kule.
Dada.
Twende muone maji unataka.
Wachawi umewahi kuwashuhudia, mbona uko hivyo?
Ndio kijiji kizima anasema kama wale wachawi. Ni wachawi. Wewe ulijua nini hapo?
Lakini una roho mbaya.
Nina roho mbaya. Muone. Hata tushote maji tuondoke huko. Mdomo mkubwa.
Kidawa. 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 Wewe Kidawa. Fungua basi mlango ndugu yangu, kama kuna tatizo niambie. Kidawa. Eh? Wewe Kidawa. Kidawa. Kidawa, fungua basi mlango Kidawa. Kidawa, fungua mlango basi, kama kuna tatizo lolote uniambie ndugu yangu. Kidawa.
Ndio kama nini? Na vyombo tele. Najua kupika tu.
Hujamaliza mpaka sasa hivi.
Kwani kazi rahisi?
Alafu unajifanya mjeuri sana wewe. Mtoto na maneno wewe. Alafu nimekumbuka.
Kitu gani?
Yule mcha tulomkuta kule kisimani. Nasikia ni wifi yako.
Wifi yangu?
Wifi yako. Usijifanye hujui.
Wifi yangu kwa nani?
Wifi yangu kwa nani? Hujui eh? Wewe si mchumba Abi wewe.
Abi.
Abi usiseme kama humjui. Abi huyo Abi. Taarifa zako nasisikia tu. Mimi
Hizo taarifa zangu amekupa nani? Alafu mimi nimeonekana na Abi wapi? Alafu mimi kuzushua mambo ya kipumbavu sipendi dada. Tuheshimiane, sawa?
hapana, tuheshimiane. Mambo yako yote unayofanya mimi naletwa hapa. Kwa taarifa yako mama hajui, lakini akija akijua, akija akisikia, utakujajua mwenyewe.
Taarifa gani? Na alokuletea hizo taarifa nani?
Ankolwa.
Hamkolwa.
Huyo Ankolwa unamjua wewe hapa mbele wa kijiji.
He. Huyo Hamkolwa ananitafuta kitu gani lakini mie? Ah?
Shamila mdogo wangu, litakalo kuja kufika tusije tukalaumiana. Maana nishakwambia mara nyingi sana unajifanya una mdomo. Familia ile sio. Wachawi kama nini? Wakija kikutoa kikoa utajua mwenyewe.
Familia ndio iko. Na huyo Hamkolwa huyo nikimuona ama zake ama zangu.
Kidawa. Kidawa. Fungua mlango. Mama, afadhali hata umekuja. Wewe ndio sababu haya yote ya Kidawa amekuja hapa ameloa maji.
Sasa Kidawa kaliwa maji ni sababu yangu mie Abi.
Wewe ndio sababu mamangu hapa kijijini.
Mimi sijui sababu mie Kidawa nimemfanya nini mimi?
Mama, yani wewe sababu yako, maisha yako wewe yanafanya sisi tuishi vibaya hapa kijijini.
Abi, kumbuka mimi ni mzee wako, haipaswi kuninyoshea vidole Abi.
Wewe mzee wapi? Mzee gani? Sababu wewe mama hapa kijijini. Mama wewe ndio mchawi, unafanya mambo yasiyokuwa na msingi, unakuta sisi tunatengwa. Mama, yani katika hichi kijiji wewe ndio sababu, na mpaka Kidawa kaingia hivi wewe itakuwa ndio sababu ya yote hayo.
Inabidi sasa Kidawa kaenda ndani kwa sababu yangu mie, si ndio?
Sasa kwa ajili ya nani?
Mimi naona Abi sikuelewi ya sasa hivi.
Unielewe vipi? Kidawa.
Nimechoka na wewe Abi.
Kidawa.
Ah.
Mama, labda nikwambie kitu kimoja tu ambacho wewe kwa nini sikwambie sasa?
Huna cha kuniambia cha mchawi. Ah, hiyo mimi Kidawa sio sababu ya kusema labda karoa mimi ndio nafanya hayo.
Kwa nini sikueleze?
Maneno mengine ubakishe, mengine haipaswi kuniambia mimi.
Fungua mlango sasa.
Ishia hapo hapo.
Unasemaje? Mama, wewe ndio sababu haya yote.
Hapana, usijifanye mjuaji.
Mama, labda nikwambie kitu kimoja, nikwambie kitu kimoja.
Ah!
Kama ingekuwa sio mzazi wangu wewe, basi ningekubadilisha hata na sabuni mtu akaogee.
Basi kumbuka kama mimi ni mzazi wako, unapaswa mengine kunibakishia.
Haya, fungua sasa mlango kama unaweza sasa.
Na wewe sasa fungua. Fungua mlango nikuone.
Fungua mlango nikuone wewe.
Na wewe fungua sasa.
Si ufungue, si ufungue wewe sasa.
Ujuaji mwingi tumchizao.
Kidawa, Kidawa.
Ni watoto mnanipita hivi hivi hata kunisalimia.
Nani akusalimie? Akusalimie nani? Mchawi wewe.
Shikamoo mama.
Shikamoni na wewe.
Kama sijakushtua ungenisalimia saa ngapi?
Akusalimie nani wewe?
Sijakuona.
Wewe kelele. Tena kelele. Hakuna atakaye kusalimia hapa. Kijiji kizima kuna kujua kama wewe mchawi. Tena nilikuwa na hamna wewe. Siku zote nakusikia tu huko. Leo umefika hapa. Nani asikujua? Kama tushazoea kuanga, sie tumezifa tumefufuka. Na bado tupo hapa kijijini. Utachezea hao sio sie.
Upo.
Tushakuzoea we. Kila mtu anakujua kama wewe mchawi. Muone. Twende zetu, achana naye bwana.
We mtoto unanisukuma hivi hivi mama mwenzio.
Achana naye, twende zetu.
Basi uhakikishe kama mie mwanga mwaka huu mpaka nikuone umefanya hivi. Ama zako ama zangu.
Ona tunavyoteseka, Twahangaika, wacha yako manjege katupate furahika. Jamii inatutenga kwa mambo unayotenda, mara mchawi mara mwanga, mama utatushinda. Na sisi wako wanao tunaipenda amani, kwa tabia ulonayo nani atatuamini? Tunaikosa furaha mama, hebu fikiria mitaa tunayokaa.